Mchungaji kiongozi wa kanisa la Tanzania Assemblies of God Rejoice Worship Center Tumaini Chanjarika lililopo Stopover jijini Dar es Salaam ameeleza namna makongamano mbalimbali yanayofanyika kanisani hapo yalivyoleta mabadiliko makubwa katika nyanja mbalimbali. Mchungaji Chanjarika amesema hayo wakati wa semina ya kambi la uchumi lililofanyika kanisani hapo lililolenga kutoa elimu kwa washirika namna ya kujikwamua kiuchumi na kuondokana na hali duni ya maisha.
Asante sana na kushukuru sana mtangazaji wa SETV kwa kunipa nafasi hii. Mimi jina langu ni Tumaini Kundaeli Chanjarika. Ni mchungaji wa kanisa la TAG Rejoice Worship Center au kwa kifupi tunaita RWC. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo. Leo tuko hapa kanisani na tumeweka kambi hapa. Ni kambi maalum ambayo tumeliita kambi la uchumi. Katika kanisa letu hili la Rejoice Worship Center huwa tuna hiyo kawaida ya kuandaa makambi ya mara kwa mara, na kila kambi tunalokuwa nalo linakuwa na tukio maalum. Tumekuwa na makambi kwa ajili ya malezi ya watoto, tumekuwa na makambi kwa ajili ya uchumi kama la leo, na tumekuwa na makambi kwa ajili ya uinjilisti, tumekuwa na makambi kwa ajili ya maombi na vitu vingine mbalimbali. Makambi haya huwa tunakutana siku za Jumapili. Tunakuwa tuna siku ambayo tumeipanga kwamba tunakutana kuanzia asubuhi saa 12 mpaka jioni saa 12. Kwa hiyo kwenye hili kambi la uchumi, lengo kubwa ambalo tunalo katika hili kambi ni kuwawezesha washirika kuwa na uchumi mzuri, wawe na uchumi mzuri. Kwa hiyo namna ya kuwawezesha, moja ni hiyo kwa mafundisho, na tunakuwa na walimu wazuri sana ambao nadhani baadaye utawaona watakupa maelezo machache hapa. Tuna walimu wazuri sana ambao wanafundisha kwenye hili kambi, lakini pia tunakuwa na muda kwa ajili ya maombi. Kwa hiyo tangu asubuhi mpaka jioni tunakuwa na vipindi mbalimbali, wanafundishwa watu mbinu mbalimbali, kanuni mbalimbali za kibibilia za kuwa na uchumi mzuri, na mpaka ikifika jioni kwa hakika tunakuwa tumeiva sawa sawa. Na lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na washirika ambao wana uchumi mzuri. Tusiwe na washirika ambao hawana chochote cha kufanya, lakini tusiwe na washirika ambao wamekaa tu, tusiwe na washirika ambao wana uchumi tu wa kubabaisha. Lengo ni kwamba tuwe na washirika ambao wana uchumi mzuri, na wakiwa na uchumi mzuri wawezeshe pia kazi ya Mungu kusonga mbele, kwa sababu kazi ya Mungu inahitaji fedha, kazi ya Mungu inahitaji uwezo mzuri wa kiuchumi. Kwa hiyo tunaamini kwamba tukiwa na washirika ambao wamefundishwa kwanza wakamjua Mungu, alafu wakajua wakawa na uchumi mzuri, wanaweza wakamtolea Mungu na kazi ya Mungu ikasonga mbele, lakini pia wakaendesha maisha yao. Ushauri wangu mkubwa ni kwamba yale ambayo tunayapata kwenye semina tuyaingize kwenye matendo, kwa sababu kama tutayasikia tu haya, tumefundishwa masomo mazuri sana tangu asubuhi. Tumeanza asubuhi saa 12, nimesema tumefundishwa masomo mazuri sana. Kama tutayaacha tu kwenye madaftari yetu ama dayari zetu, hatutaona matokeo. Lakini tukiyachukua yale ambayo tumefundishwa tukayafanyia kazi, tutaona matokeo makubwa. Kwa hiyo nataka tu nitoe ushauri huu kwamba kila aliyeshiriki kwenye hili kambi, basi yale ambayo amefundishwa hapa aende akayafanyie kazi ili aweze kuona matokeo makubwa, kwa sababu sisi hatujaandikiwa umaskini. Sisi Mungu ametuandikia kumiliki na kutawala. Lakini ni kwamba tufikie level hiyo ya kumiliki na kutawala, kuna kanuni ambazo lazima tuzifahamu na tuziishi. Kwa hiyo tukiziishi tutamiliki na tutatawala. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Tunakukaribisha rafiki unayefuatilia, unayetusikiliza kwa sasa popote pale ulipo. Sisi tuko Dar es Salaam, eneo la Stopover, kanisa la Rejoice Worship Center. Tunakukaribisha. Tuna makambi haya mengi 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 sana. Kwa mwaka huwa tunakuwa na makambi mengi, karibu kila baada ya miezi miwili tunakuwa na kambi, kila baada ya miezi miwili tunakuwa na kambi. Kwa hiyo tunakukaribisha sana. Kwa siku za Jumapili ambazo sio za kambi, tunakuwa na ibada mbili, unaweza kutembelea siku moja. Ibada ya kwanza inaanza saa 12 asubuhi mpaka saa 3 na ibada ya pili inaanza saa 4 mpaka saa 7 ya mchana. Endelea kuitazama SETV kwa sababu utapata vitu vingi sana hapa vya kukuelimisha na kukusaidia ili kwamba uweze kuyafurahia maisha yako yote ya kuwepo hapa duniani.
Kwa upande wake, mwalimu wa semina hiyo Injinia Kabenda Balete Ameeleza namna elimu inavyochagiza katika mafanikio ya mwanadamu na namna inavyoweza kutumika pia kuwa chanzo cha kuharibu akili yake.
Leo tulikuwa na somo la uchumi hapa Rejoice Center. Tunamshukuru Mungu tumejifunza mambo mengi, lakini hasa mambo ya uchumi katika muktadha wa neno la Mungu. Tumeona kwamba elimu ni jambo jema sana ambalo linachagiza katika mafanikio ya mwanadamu, lakini pale ambapo mwanadamu anaposoma elimu ambayo haiendani na akili yake, maana yake elimu inakuwa ni chanzo cha kuharibu akili yake. Na tumejifunza na tukaona kwamba akili na elimu ni vitu viwili tofauti, kwamba elimu kazi yake ni kuchakata mawazo yaliyofichwa ndani ya akili ili kuweza kuleta ubora wa maisha ya mwanadamu, na akili ni uwezo wa asili wa mtu ambao amepewa na Mungu, na kwa lugha nyingine tunaita ni vipawa na karama ambavyo Mungu amemwekea mwanadamu. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa kwenye uchumi, ya kupasa kutambua maeneo gani kwenye maisha yako unaweza ukafanya vitu kwa ubora zaidi, halafu ndipo uanze kwenda kusomea kile kitu ambacho unacho ndani naturally katika uhalisia wake na asili yake.
Ili mtu aweze kufikia mafanikio yake, nini anatakiwa kufanya? Hapa Injinia Kabenda anatoa ufafanuzi juu ya swala hilo.
Kanuni ya kufanikiwa ni kutatua matatizo, sio kutafuta fedha. Kwa hiyo ukianza kutafuta fedha kwa njia nyingi unazojua wewe, hauwezi ukazipata. Lakini watu wote ambao wanatafuta matatizo wayatatue, mwisho wa siku wanapata fedha. Kwa kiwango cha kutatua matatizo ndicho kinachopelekea kiwango cha fedha ambacho unaweza ukapata. Na naposema kiwango simaanishi matatizo makubwa sana. Inawezekana ni tatizo ambalo kila mtu linamgusa, ndio maana kiwango kikubwa cha matatizo. Kwa ukiweza kutatua tatizo kwa watu wengi, unapata fedha nyingi. Na ili sasa ufanye hivyo, unatakiwa uanze kujifunza kuwa mbunifu na mtu anayeboresha maisha ya watu. Na kisha ukishapata hayo matatizo ya kuyatengenezea njia nzuri, sasa unaanza kuyatengeneza katika mfumo wa bidhaa au huduma, na utengeneze njia ya kuweza kusambaza bidhaa yako au huduma kwa watu wengi. Hapo ndipo unaweza kupata fedha. Na kadri unavyokwenda kujitahidi sana kuendelea kuboresha njia za kutatua matatizo hayo na kutafuta njia zingine mbadala, ili washindani wako wanapokuja basi wanakuta wewe ushafika mbele na hatua mbele zaidi. Na mara nyingi tunafanya hivyo kwa kutumia teknolojia.
Naye CPA Elizabeth Mbogo, ambaye alikuwa mwezeshaji wa semina hiyo, ameeleza namna maarifa yanavyoweza kumsaidia mtu kufikia mafanikio yake.
Tunamshukuru Mungu sana kwa kutupa kambi hili la leo. Kwa kweli limefanyika kwa baraka. Nimekuwa mwalimu kwenye kambi na nimeweza kufundisha watu kwamba Mungu ndiye anayetoa mafanikio. Mafanikio ni baraka. Kwa kama Mungu ndiye anayetubarikia kwa baraka zote za rohoni na mwilini, na tunaona ahadi nyingi sana zimeambatana kwa wale wamwaminio. Kwa hiyo tukaona kwamba ili hawa watu wafanikiwe lazima wawe na maarifa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, mchungaji wetu Chanjarika akaamua siku ya leo iwe ni siku ya kambi la uchumi. Kwa hiyo mambo ambayo tumejifunza siku ya leo, au ambayo mimi ndo nilikuwa mwalimu pia, nimewafundisha watu, mtu huwezi kufanikiwa if you don't plan, then ndo utakuwa una intention. Ukisha plani then ndo utakuwa una intention. Na hizo plans zako lazima uzicategorize, lazima ziwe kwenye short term planning, medium planning and long term planning. Na hizo goals zako, plans zako must be smart, kwamba hizo ziwe sustainable, attainable with time, limited with time. Kwa hiyo hayo ndio tukaendelea kujifunza, lakini pia tumejifunza kwamba kama Mungu anatamani watu tufanikiwe, kwa Mungu pia yuko kwa ajili yetu, na sisi tunatakiwa tufanye, to pay back au tutoe kwa ajili ya huyu Mungu ambaye ameachilia baraka zetu. Hapo ndipo ameahidi ataachilia baraka za kuzidi, atafungulia madirisha ya mbinguni kuzidi kutubariki na mambo mengine mengi ambayo ametuahidia.
Mama mchungaji Sara Chanjarika akizungumzia semina hiyo amekuwa na haya ya kusema, huku akitoa ushauri kwa washirika wa kanisa hilo.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Hakika tumemwona Bwana kwenye hili kongamano la uchumi tangu asubuhi. Tumejifunza mambo mengi sana kwa habari ya uchumi. Mimi binafsi kwanza nimejifunza kwa habari ya kuwa na nidhamu katika pesa.
Lakini pia kujiwekea malengo. Unaopata pesa unakuwa na malengo, lakini pia kuwa na mkakati namna ya kupata hiyo pesa, na baada ya kupata hiyo pesa jinsi gani ya kuitumia kwa nidhamu. Ninawashauri pia washirika wangu na watu ambao tumejifunza hii semina ya leo, kwa kweli kwanza wasikubali baada ya kutoka hapa kuwa kama walivyokuwa huko nyuma. Tunatakiwa kwanza kuchukua hatua ya kufanya yale ambayo tumejifunza. Kwa mfano, kama mwalimu wa somo la kwanza asubuhi ametufundisha njia mbalimbali za kupata pesa na namna ya kumtegemea Mungu katika uchumi wetu.